Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na sakata la bibie Zuhura. Bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli na kiukweli ni issue ambazo zinafurahisha. Naweza kusema hivyo kwamba zinafurahisha na zimewaacha watu wengi sana hoi, watu wamebaki mdomo wazi kutokana na matukio ambayo yamemkuta bibie ZUCHU. ZUCHU bwana amejitahidi sana kujikaza, lakini inaonyesha kama vile anaanza kuregeza kamba, anataka kurudi kwa Diamond Platnumz, kwa sababu hapo awali tuliona kwamba ameondoka nyumbani kwa Diamond kutokana na matukio ambayo ameyaona, ambapo kwa upande wake yeye ameona kama vile ni dharau au manyanyaso kutokana na watu wamekuwa wakimsema sana Diamond bwana, huku mara amempandisha ex wake na nini, ikawa ikaibua mjadala mzito, Harmonize akaingilia, wakaanza kuchambana Harmonize na ZUCHU, lakini at the end of the day ni kwamba tumekuja kushuhudia kwamba Diamond akamunfollow ZUCHU, lakini of course ameshamfollow tena kwa mara nyingine, lakini kuna ujumbe ambao Diamond aliweka kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo wadau wameona kabisa kwamba unamuhusu ZUCHU. Hii ni katika promotion ya wimbo wake mpya kabisa Diamond Platnumz unaitwa Komasava, ambao ameshirikiana na wasanii wa South Africa. Diamond ameandika kwamba Komasava, alafu akaweka pale emoji ya upendo, emoji ya simba, alafu akasema kwamba bwana, nakufosi ni ujinga, asiye kutaka kwenda. Ya nini kujiumiza? Mpende ataye kupenda. Umeona bwana, we zombi hizi biti hazipingwagwi. Umeona ameandika hivyo afa akamtagi S2kizzy. So hii bwana ni kama vile ujumbe kwamba yani mambo ya kubembeleza sasa hivi amechoka, kwa hiyo asiye kupenda akwende na vitu vingine kama hivyo. So hii bwana, wadau wamesema kwamba mbona kama vile huu ujumbe ulikuwa unamwendea bibie ZUCHU, maana Diamond bwana amejitahidi sana, inaonekana kwamba past days tulikuwa tunaona ZUCHU anaenda anampigia, sorry, Diamond anafanya kosa, anamfuata ZUCHU mpaka kwenye show kama alivyomfuataga kule Full Moon Party Zanzibar, akampigia magoti, umeona. Sasa this time around Diamond ameona sasa this is too much, anakuwa kama vile ndo anabembeleza sana, kwa hiyo ameona kama vile kama vipi ZUCHU akwende. Sasa kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao, lakini hata mama mzazi pia wa ZUCHU naye pia ameweka maoni. Nadhani huu ujumbe ulikuwa unaenda both sides kwa ZUCHU. Umeona watu wanasema kwamba bwana mama Khadija Kopa ametuma ujumbe kwenda kwa mwanae, na hii ni interview ambayo ameifanya pale Wasafi, akawa ameweka wazi kabisa bwana, kama mtu hakupendi bora uachane naye. Umeona ya nini kujiweka roho juu? Hayo ni maneno ya bibie Khadija Kopa wakati anafanya interview Wasafi pale kuhusiana na hizo issue ambapo wadau wameona kabisa kwamba mama Khadija Kopa huu ujumbe aliouweka bwana kama vile ulikuwa unamuhusu binti yake moja kwa moja, na huenda maybe alikuwa labda amemlenga binti yake apate hiyo message. Nataka umsikilize hapa kidogo mama Khadija Kopa alivyozungumza, alafu tuendelee.
Umekaa kimya.
Mwenzio anakusikiliza na mwenzio anayekupenda. Usitake mtu hakutaki, hakupendi, unajing'ang'aniza tu mradi ujiposti kwenye Insta na wewe.
Umeona eh? Anakuambia kwamba mtu kama hakupendi unajing'ang'aniza wa nini, ili mradi tu ujiposti kwenye Instagram uonekane kwamba una mwanaume.
Na bwana inakuhusu makusati.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza mama Khadija Kopa, ambapo wadau bwana wakaserereka nayo hiyo na kudai kwamba huu ujumbe bwana ulikuwa unamuhusu ZUCHU moja kwa moja, lakini inavyosemekana ni kwamba ZUCHU bwana amerudi nyumbani kwao, kaenda home kabisa baada ya mambo kuwa meusi kati yake yeye na Diamond Platnumz. Na hapa kuna page imekuja kuripoti akiwa amesema kwamba bwana hasa alichokasirikia ZUCHU lakini ni nini mpaka kurudi nyumbani kwao, au ana wivu tu na Diamond, maana Wazanzibari bwana huwaga wana wivu kupitiliza. So inasemekana hivyo kwamba wanawake wa Kizanzibari wanakuwaga na wivu to the maximum. Kwa hiyo hicho ndo kitu labda ambacho kinaonekana kimemfanya ZUCHU arudi kwao baada ya kuonekana Diamond amemkumbatia Zuena, sorry amemkumbatia Sara ex wake pale jukwani. Lakini pia vile vile inasemekana kwa habari ambazo tumepewa za ndani kabisa ni kwamba siku ile pia backstage alikuwepo baby mama wa Diamond Platnumz ambaye ni Tanasha. So ZUCHU bwana, kuna video pia nyingine hapa imesambaa ambapo anasema kwamba unataka uniweze fanya wazi wa kuone. Yani anasema kwamba unataka uniweze, fanya wazi wa kuone. Hii watu wamesema kwamba pia kuna ka video, yani of course kuna ka video kamesambaa mitandaoni kakiwa kanamuonyesha ZUCHU akiwa anaimba. Sasa katika hii nyimbo ambayo alikuwa anaimba ZUCHU katika hafla ambayo ameifanya nyumbani kwake ni kwamba Imeonekana kama vile ni the same thing kwamba hii nyimbo pia inamuhusu Diamond Platnumz, kwa sababu ZUCHU bwana hapa ameandika kwamba kama unataka uniweze fanya wazi wa kuone, ambapo hii tunafahamu kabisa kwamba ZUCHU amekuwa akimsisitiza na kumsii Diamond amuoe. Umeona? Kwa hiyo hii bwana watu wamesema kwamba inahusiana na hilo swala kwamba kama vile anamsisitiza tena kwa mara nyingine Diamond amuoe. Umeona bwana? So nataka usikilize pia hiki kipande alafu tuangalie the way ambavyo baadhi ya pages zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue.
Niweze fanya wazi wakuone, mahasidi wanyamaze, wasiseme wanong'one. Ukitaka uniweze, fanya wazi wakuone, mahasidi wanyamaze, wasiseme wanong'one. Kijiweni nipulize, baridi yako, baridi yako nione. Kijiweni nipulize, baridi yako, baridi yako nione. Niweze.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho tumemsikia bibie Zuhura akiwa anaimba. Sasa kuna page hapa imekuja imeandika kwamba mwanamuziki ZUCHU akiimba taarabu pamoja na mama yake mzazi Khadija Kopa akiwa nyumbani kwake. Hayo maneno anayoyaimba ZUCHU unadhani amemlenga nani? Wadau wanakuambia hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba huyu anahangaika jamani, katika mapenzi ni bora mwanaume akupende sana kuliko mwanamke, kwa sababu mwanamke akikupenda sana ndio anayekuwa anaumia. Umeona, na anakuwa na hamu ya kuolewa. Du, anahangaika kweli huyu dada. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana, anasema kwamba Omari alikuwa anajua kuimba ise. Sijui hii nyimbo ilikuwa inaitwaje. Okay, hiyo nyimbo ambayo ZUCHU anaimba ni ya kaka yake anaitwa Omari Kopa ambaye ni marehemu sasa hivi. Kwa mtu hapa anaitwa Salmin Said anasema kwamba bwana, wanaomuona ZUCHU mapenzi yanamsumbua ni wapumbavu. Mapenzi hakuna aliyoyaweza hadi leo, wote tunahangaika tu, sema wengine tunajulikana mitandaoni, watu wanajikaza kisabuni. Umeona bwana? Kwa hiyo anadai kwamba mtu ambaye anamuona kwamba ZUCHU huyu amekuja kucomment kwamba mtu anayemuona ZUCHU mapenzi yanamsumbua ni kwamba ni unafiki, kwa sababu kila mtu mapenzi yanamsumbua, lakini tu watu wanajua kujikaza, ila wengine ndo hivyo ni maarufu. Kwa hiyo humu mitandaoni tunashuhudia the way ambavyo wanavyotapatapa. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini kuna mdau mwingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli unatia aibu wapambanaji, huwa hatuwazi mapenzi. Kwa nini wewe unahangaika na mapenzi? Kuna mtu hapa anaitwa Swaumu Abduli amekuja kuandika hivyo kwamba ZUCHU anatia aibu wanawake wapambanaji kwa sababu anahangaika na mapenzi, kwa sababu wanawake wapambanaji huwaga hawawazi sana mapenzi. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie na wewe kwenye comment hapo chini, weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.